Nikamuuliza mdogo wangu ambaye, nikamuulizaje kanisani kwenu wanaombea? Mimi nataka kuombewa tu. Akasema njoo kanisani watakuombea. Nikaja mara ya kwanza hapa sikuleta picha, nikaja nikaombewa hivyo hivyo nikaondoka. Mara ya pili nikaja hivyo hivyo, nikaja nikaombewa tena nikaondoka. Mara ya tatu nilipokuja nikaja na picha nikaombewa. Toka nimeombewa wanangu hawajawahi kuumwa tena, wamepona,
Haleluya.
ni wazima. Baada ya hapo mdogo wangu alikuwa mgonjwa sana, alikuwa anaumwa tumbo pamoja na mguu umevimba. Toka nimekuja hapa mguu umepona, tumbo limepona.
Na mdogo wako huyo ulikuja naye au aliombewa
Baada aliombewa kwenye picha, sikuja naye,
Aliombewa kwenye picha. Miguu ikapona.
ikapona kabisa na tumbo likapona. Baada ya hapo mdogo wangu yule ambaye mtoto ambaye amezaa na baba ambaye amezaa na mwanamke mwingine, mtoto alikuwa anatusumbua nyumbani, yaani kila kukicha ni yeye tu. Baada ya kuja hapa mtoto amesema ukweli kwamba yeye alikuwa anatumikishwa na mama yake, ndo alimpa ule uchawi au anairoga familia yetu. Baada ya hapo mtoto amefunguka, amesema familia yangu imepona. Namshukuru Mungu sana sana, sina cha kumpa.
Baada ya maombi baba amepona, mdogo wako amepona, watoto wamepona, mchawi amejifunua, na sasa amesema kwamba alikuwa anatumikishwa na mama yake.
Amepona, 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 amejifunua, amesema ukweli. Amesema ukweli.
Kwa hiyo sasa hivi familia ina amani.
Ina amani, imepona, imepona, namshukuru Mungu.
Yuko wapi huyo mtoto mchawi?
Yupo Bukoba.
Yuko kule Bukoba.
Nilileta picha zake hapa akawa anaombewa.
Ulileta picha hapa tukaiombea. Ni kweli alileta picha kadhaa tukaombea, kati yao mmoja mchawi kumbe. Baada ya hapo maombi imeenda mpaka Kagera, alafu mchawi akasema ni mimi. Ndio. Wazazi wako wanasemaje sasa?
Sasa hivi wanamshukuru Mungu, wana amani, maana kila siku walikuwa wao kugombana tu, lakini baada ya kuja hapa amani ipo.
Jamani, tumpigie Bwana Yesu makofi mengi.
Baada ya hapo mimi nilikuwa naumwa tumbo sana, yaani kila siku nilikuwa naumwa tumbo. Baada nilivyokuja hapa nimepona tumbo, siumwi tena.
Huumwi tena.
Tena siumwi.
Huyu Yesu Bwana.
Na nilikuwa nimekuja kuombewa tu, leo nimekuja kuokoka moja kwa moja.
Leo umekuja kuokoka moja kwa moja. Maana Mungu amemponya baba, amemponya mdogo wako, amekuponya wewe, ameponya watoto wako, na mchawi amejitangaza, na sasa amani.
Amewaponya wanangu. Ndio. Kwa kweli namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu sana. Mungu akubariki baba.
Amina.
Ubarikiwe sana.
Amen. Asante sana. Furaha ya wokovu hii.
Lakini baba, kabla huyo hajaondoka dada yangu, maana nilikuwa namshuhudia, maana mimi tulibadilishana kazi, ndio niliyebadilishana naye kazi. Yeye akaenda kule, mimi nikaenda kwa binti yake na yule baba.
Ndio.
Lakini yule kaka ambako nilikuwa nakaa mimi, nilipomshuhudia nikamwambia dada yangu, mara siku moja uje kanisani kwetu, maana alikuwa akiniambia mdogo wangu mimi na yani sielewi.
Ndio.
Yani kila tarehe 15 ya mwezi lazima watoto wangu waumwe, lazima itokee changamoto, na mwisho wa mwezi ukifika tarehe 30 mshahara wangu umeisha kwenye magonjwa. Kaambia sasa, sikia dada yangu, kuna mtumishi huku, wewe njoo kanisani kwetu uje uombewe. Sasa yule kaka ambako nilikuwa nakaa mimi ni kama vita iliinuka, akampeleka mjini kwenye kanisa lingine, akamwambia twende kule mjini kwenye kanisa ambako nasali mimi, Mungu utamuona Mungu. Lakini Mungu kama amekupangia uponyaji, hata uende wapi, lazima pale pale Mungu ambako ameweka uponyaji wako, hapo hapo ndiko utakapopata uponyaji.
Amen.
Akafika kule, akaenda Jumapili ile, akaniambia, nikamuuliza dada, mbona sijakuona? Uliniambia Jumapili utakuja na mbona sijakuona? Akaniambia mdogo wangu, mimi kaka yako amenipeleka mjini. Nikamwambia usijali. Akasema lakini nimeenda kule, mimi sijabarikiwa ndani ya moyo wangu. Pia napenda kumsifu Mungu, lakini mimi sijaona chochote ndani ya moyo wangu. Nikamwambia dadangu usijali, wewe Jumapili bado hujachelewa. Jumapili wewe chukua hatua uje kanisani. Na kweli Jumapili akaja akachukua hatua akaja kanisani. Ndipo tunavyoona sasa hivi leo anashuhudia watoto wake wote wawili, hamna cha magonjwa, hamna cha chochote. Familia yake yote inamtukuza Mungu kupitia huyu dada, kupitia mtumishi wa Mungu Gabriel Sulle. Jamani, nampenda Gabriel Sulle, nampenda sana. Yaani nampenda sana, siwezi nikaelezea namna gani nampenda, kwa sababu mimi binafsi najua Mungu aliyetenda kupitia hili kanisa, hasa akiwa akigusia mambo ya zaka. Yaani mimi kwangu nilivyo, yani mpaka akiongelea swala la zaka, kipindi hicho nikaa nimeacha kutoa zaka.
Asema yani wewe unayekula zaka ni mwizi. Nikamwambia Mungu, mimi ni mwizi? Mimi siwezi kuwa mwizi kwenye zaka. Kama nilikuwa natoa zaka nitaendelea kutoa zaka. Na kweli kupitia mafundisho ya huyu mtumishi na alivyonionya akaniambia hivyo, namjua Mungu, mnaenda kwenda kanisa lingine, akawa mkali kabisa. Nikasema huyu ndiye baba sasa ambaye anatakiwa mkali, kuwa mkali kwa watoto wake ili wasirudi nyuma. Mimi nakupenda sana baba, ninafurahia huo ukali wako. Ukali wako unanifanya niogope, niwe na hofu ya Mungu na niendelee kumtumikia Mungu kwa uaminifu, kwa sababu ninajua aliponitoa binafsi. Kwa hiyo mimi na dada yangu tutahakikisha tunamtumikia Mungu kwa uaminifu na sitamwacha dada yangu arudi nyuma.
Amen.
Kila atakapokuwa akirudi nyuma lazima nimtafute, nimwambie dada uko wapi. Mungu akubariki.
Amen. Jamani, si mnamkumbuka huyu? Anaongea hivi kwa furaha. Maana alienda kwenye dini fulani ya hovyo. Nikamwambia wewe na shida yote. Huyu si alikuwa anatapika hapa mambo mengi tu. Anaanguka na mapepo kila saa. Alafu unamwangalia amekombolewa kutoka katika nguvu za giza. Anaenda kwenye dini, utakubali? Nikamwambia marufuku, simama na Yesu, utamwona Yesu. Na ndoa yake tunafunga hapa hapa. Hapa hapa. Haya Yesu Bwana. Naona muda leo kipindi chetu hakipo tena. Tunaona mambo ya Yesu.
Tumemaliza baba, sisi tumemaliza.
Ni tumemaliza. Simameni imara, mtamwona Mungu zaidi. Asanteni sana. Karibu sana. Mungu akubariki sana. Unataka uokoke? Anataka aokoke kabisa. Kabisa anataka aokoke. Sasa inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, naja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe, unitakase kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Unifanye kiumbe kipya. Namkataa shetani na kazi zake zote. Navunja kila aina maagano niliyofanyiwa, maagano ya kifamilia, kwa jina la Yesu ikaondoke kwangu. Unisamehe kabisa, nifanye mtoto wako, kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Baba, katika jina la Yesu namleta mwanao mikononi mwako, naomba ulinzi wako, mlinde, tunze, mhifadhi, msamehe dhambi zake zote, ukamoshe kwa damu ya Yesu. Navunja kila aina ya maagano ya kuzimu, roho ya ufuatiliaji, magonjwa ya kila tarehe 15 juu ya watoto wake ninaisambaratisha kwa jina la Yesu kuanzia sasa. Baba, simama, watunze, walinde katika jina la Yesu. Amen. Umeokoka sasa, simama imara. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namshukuru Mungu anaendelea kunipigania, anaendelea kunitunza, anapigania maisha yangu. Namshukuru sana Mungu. Pia nashukuru sana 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 watumishi wa kanisa hili. Mungu awabariki sana.
Amen.
Endelee kuniombea hivyo hivyo. Mungu awatunze, Mungu awalinde sana.
Amen.
Pia namshukuru Mungu familia yangu inaendelea vizuri. Namshukuru Mungu sana katika hilo. Amen.
Amen. Asante sana. Huyu si mnamkumbuka? Ngoja basi. Haraka hivi. Yesu atukuzwe kabisa. Huyu mnamkumbuka, aliletwa usiku hapa. Mlikuwepo wa mama kwenye mkesha. Akiwa kichaa kabisa, anapiga kelele. Saa 4 nakuja hapa, wako hapa wamekataa kwenda nyumbani. Wanamhitaji Yesu amfungue, maana mlivyoondoka baadaye ile hali ikamrudia tena. Tukaomba hapa, akatapika vitu vingi vingi, na ndio huyu anasimama mbele yenu. Bwana amemponya, amekuwa mzima kabisa. Mungu akubariki sana. Usiogope, usilie tena. Bwana yupo. Kifungo chochote cha kuzimu Yesu ameiondoa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu katika afya yangu, amenilinda. Nilikuwa ni wa kuumwa tu, sasa hivi sijaumwa tena. Kuanzia mwaka uanze sijaumwa.
Wewe unaitwa nani?
Princess.
Jesus.
Yes.
Ulikuwa unaumwa.
Ndio.
Baada ya maombi mpaka mwaka umeisha huumwi tena.
Hapana.
Uko mzima.
Ndio.
Ulikuwa unaumwa nini?
Nilikuwa naumwa tu.
Tumbo. Aha. Wazazi wako hapa?
Mtoto wa mzee Maombi.
Ah. Ulikuwa unaumwaga tumbo. Sasa hivi huumwi tena. Unasoma vizuri.
Ndio.
Basi mtukuze Bwana. Yaani Mungu anatendaga mambo ya ajabu mpaka kwa familia na watoto wadogo. Mungu atie jipya la huyu. Amen. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Mimi na kila sababu ya kumshukuru Mungu sana katika maisha yangu.
Kwa sababu kuna mambo ambayo nilikuwa napitia, lakini nimeona Mungu akinivusha. Namshukuru Mungu kwa ajili ya baba yangu hapa, mimi namuita ni baba yangu, yani zaidi ya baba aliyenizaa. Namshukuru kila jambo nilikuwa napitia, nilikuwa namshirikisha, nilikuwa na uhitaji fulani hivi, nilikuwa namshirikisha, lakini toka nilipokuwa namshirikisha nimeona Mungu akifungua milango na nimeona Mungu akinivusha hatua by hatua. Ni jambo namshukuru Mungu na sadaka yangu na Mungu ataniombea.
Amen.
Jambo lingine baba, mimi namshukuru Mungu na hizi ni hila za shetani. Wiki ile ilikuwa Jumatano, wiki iliyopita. Nikawa naumwa, nilikuwa nikitokea Kateshi nikawa naumwa. Sasa nilivyoumwa nikasema ngoja nikapime. Nenda kupima, nikaambiwa na upungufu wa damu. Nikaambiwa na damu 4. Nikasema hizo ni hila za shetani na shetani ameshindwa. Na imani Mungu siku ya leo najua nitapokea uponyaji na kupitia wewe nitapona na damu itaongezeka.
Na nenda baada ya maombi kapime, utaona hiyo hali. Unapona kabisa, damu inaenda mpaka 11.
Amen. Nimepokea kwa jina la Yesu.
Asante sana. Amen.